Kwa sababu wanafarijika na utaratibu wa kuanza kwa safari za treni kwenda mkoa wa Arusha. Huduma hii imekosekana kwa muda wa miaka 30 na tumeangalia adha kubwa waliokuwa wanapata wananchi wanapotaka kusafiri, aidha kusafiri kwenda katika shughuli zao za kawaida, wanaorudi manyumbani au wanaenda kusalimia ndugu zao, hata wanafunzi. Lakini vile vile tumeona adha waliokuwa wanapata wakati wanafanya shughuli za kuongezea kipato na uchumi wao. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwa huduma hii ilikuwa ni adha kwa wananchi wa kawaida kabisa, wananchi wanyonge. Kama ambavyo naona wananchi hawa sio wenye kipato kikubwa, na hii ndiyo azma na lengo la Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba anatumikia wananchi, hasa wananchi wenye kipato cha chini, wananchi wanyonge, wananchi maskini. Lakini vile vile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi wetu, lazima serikali ipate uwezo, na uwezo huo ni kuwawezesha wananchi kufanya biashara. Kwa hiyo vile treni hii inakuwa ni mkombozi kwa wafanyabiashara. Ninawapongeza sana kwa kufahamu kwamba hamfanyi biashara kupitia wananchi maskini, niye mnatoa huduma, ndio sababu mmeweza kupunguza kiwango cha bei, na hii ni faraja kwetu sote. Niwaombe tu wananchi tuendelee kutoa sapoti kwa shirika letu la treni la TRC, wanafanya kazi nzuri. Tunapopata bahati ya kupata usafiri huu, basi tusiharibu mabehewa na vilivyo ndani. Shirika linahakikisha kwamba linaweka huduma nzuri, msafiri mfike salama bila kuwa na matatizo. Ili iweze kuendelea, badala ya kutumia fedha kidogo zilizopo kwa kurudia kufanya marekebisho, basi fedha hizo zingetumika kuweza kuongeza idadi ya mabehewa na kuboresha huduma nyingine.